Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Watukufu wa Islam, mwenzetu huyu anauliza, je, inajuzu au je inafaa mwanamke kuzichukua pesa za mumewe bila ya ridhaa ya mume au pasina mume kujua? Anauliza kwamba anayo mamlaka mwanamke kuzichukua baadhi ya pesa za mumewe pasina ridhaa ya mumewe, kwa maana pasina mume kujua. Tunalijibu swali hili kwa kusema kwamba ndiyo, inafaa, kwa maana inajuzu kwa baadhi ya wakati mwanamke kuchukua sehemu ya mali ya mumewe pasina mumewe kujua, na hili litafaa pale ambapo mume ana uwezo, anayo mali na mali hiyo ni ya kwake, lakini hakamilishi huduma kwa upande wa mke wake, ima kwa upande wa mtoto wake. Kwa maana huyu mume kawa bakhili, hakamilishi huduma za malaji, ima mavazi kwa mke, ima kwa watoto. Mke akijua mume anazo pesa zimo nyumbani, basi anaruhusika kuchukua kwa kadiri ya haja kukamilisha huduma za nyumbani kama chakula, ima mavazi, wala sio kuchukua pesa hizo kwa kuchezea upatu au kuchukua pesa hizo kwa kufanya miradi mingine. Dalili ya hayo tunayoyasema, imethibiti hadithi sahihi ambayo kaipokea Mama Aisha radhiyallahu anha kwamba amesema Mama Aisha, amesema Hindu mke wa Abu Sufiani kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba inna Aba Sufyana, hakika Aba Sufyan rajulun shahihun, ni mtu mchoyo. Na uchoyo siku zote inajulikana kwamba ni kaka wa ubakhili, kwamba ubakhili uko nyuma, yani uko chini, uchoyo uko juu. Kwa sababu bakhili ni yule ambaye anakuwa ni bakhili tu kwa kutoa sadaka ambayo inakuwa ni mahali pake kutoa kwa mujibu wa uwezo aliokuwa nao. Lakini mchoyo hata yule mwenye haki yake ya wajibu basi anamkaba na hawezi kumpa haki yake, anaumwa na kuitoa mali kumpa ambaye pengine Mungu kampa haki ya mali yake, huyu anakuwa ni mchoyo, kwamba uchoyo ni mkubwa zaidi kuliko ubakhili, na yote mawili hayana kheri. Ukiwa mchoyo au ukiwa bakhili, yote mawili hayana kheri. Sasa Hindu mke wa Abi Sufyan amepeleka malalamiko kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba Abu Sufyan pamoja na mali nyingi aliyokuwa nayo, lakini ni mtu mchoyo sana, na anasema walaisa yutini ma yakfini, hanipi mimi kile ambacho kinanitosheleza mimi wa waladi na mtoto wangu, illa ma akhadtu minhu, ela kile ambacho ninakichukua hicho, wa huwa la ya'lamu, na yeye hajui. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Hindu kwamba khudhi ma yakfiki, chukua katika mali yake kile kinachokutosheleza ukamilishe huduma zako za wajibu kwa upande wake, ambazo anashindwa kuzitekeleza kwa uchoyo wake huo, wa waladaki, na mtoto wako, kwa maana chukua kinachotosheleza katika mali yake na kitakachotosheleza pia kwa watoto wako, lakini bil maarufi, kwa njia ya wema. Usikichukue hicho kwa njia ya kusudio la kuiba, kwa njia ya uadui. Kiupande mmoja itakuwa kama unamwibia, lakini huhesabiwi kama ni mwizi wa kukatwa mkono, kwa sababu unachukua kujikamilishia huduma kupitia mume aliyekuwa ni mchoyo, kwamba hakamilishi huduma nyumbani. Ala sabili mithali, tujalie wewe mwanamke unahakikisha mumeo anazo pesa ni za kwake, au kakuweka dukani unamuuzia duka lake, lakini anakubana kwenye mahitaji ya nyumbani, anacho kuruhusu hakitoshelezi, anachokupa hakitoshelezi, basi unaruhusika pale ambapo kakuambia kwamba chakula pima kilo 2, unaruhusika kuzidisha kidogo, na kila unaloona halina ukamilifu, pengine matata, kitunguu, mafuta ya kupikia, basi unaruhusika kuchukua huduma hizo kwa ajili ya kujikamilishia. Na pengine yawezekana likaja hilo kwa upande wa mavazi. Haya ni bakhili, nguo huna, lakini duka lake lina vitambaa na ndilo unalouza wewe, au kama huuzi hilo, pesa zipo kuweza kwenda kununua nguo, au watoto wako hawatafutii nguo, au watoto wako ndio hivyo, anawakaba kupitia chakula, anawatelekeza, ambalo ni kosa, kwamba inatosheleza mtu kuwa ni mbaya kumtelekeza yule ambaye ina lazim kumlisha, yeye akawa hamlishi, anamweka na njaa, basi unaruhusika kuchukua sehemu ya mali yake na hali ya kuwa yeye hajui, na hapo hutokuwa ni mwizi wa kukatwa mkono, bali utakuwa umefanana, kwa sababu ndio umechukua bila ya ridhaa, bila ya kujua, lakini huitwi mwizi kwamba labda ukatwe mkono. Ruhusa hii kina mama mumepewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ala kulli hali bil maarufi, kwa wema. Uzichukue pesa za mume, ima mali ya mume, kujikamilishia huduma kwa wema. Tafadhal, usije ukachukua pesa hizo kwenda kuchezea upatu au kuziiba kwenda kutafuta kiwanje au kufanyia miradi mingine. Na ufanye hivi kwa yale ya lazima, siyo yale ya kujipamba. Kwa lazima ya kula na mavazi, siyo kwamba kwenda kununulia mambo ya vidani. Hili jambo la kununua mambo ya mapambo lina ikhtilafu. Je, ni wajibu wa mwanamume kwa mkewe au ni wajibu wa mke mwenyewe? Ndo na yeye apate shida yatafute haya kwa kumfurahisha mumewe. Tunalolisema hapa ni kukamilisha huduma za malaji ima mavazi. Na tahadhari juu ya tahadhari kwamba kina mama wengi huonekana kwamba wanawaibia waume kwa kuchukua pesa kwenda kuchezea upatu. Pengine kawekwa dukani, lakini ana pato mbili tatu, au anaweka pesa kidogo kila siku, 5,000, 10,000, 2,000, 1,000, na hajatumwa hili. Huyo anakuwa ni mwizi wa kukatwa mkono. Na tumalizie kwenye majibu ya swali hili kwa kutoa mfano. Kuna mtu mmoja alikusudia kwenda kununua gari kama Ford hivi, na akahesabu pesa zile karibuni milioni 40 kwa wakati huo, yeye na mke wake, mpaka saa 6 ya usiku wakazipeki vizuri milioni 40, ili asubuhi mume atoke aende mjini na kwenda kulipa gharama ile, hatimaye arudi na gari mpya. Walillahi alhamdu, saa 6 za usiku wakaambizana, mke wangu tulale, wakalala. Sasa mume asubuhi anakwenda kulipa zile pesa ili Achukue gari, kila zikihesabiwa inaonekana kwamba kila 1,030,000 hazimo, na yule mnunuzi wa gari kajiamini, kwa hiyo alimpa moja kwa moja yule mwenye gari ahesabu pesa zake, lakini kila akihesabu 1,030,000 hamuna. Kwa hiyo ikafika wakati baada ya kufikia milioni 15 akasita, akamuuliza yule mnunuzi wa gari, mteja, umekusudia nini? Hebu niambie, kwa sababu yawezekana ningeli kuamini nisingeli hesabu hizi. Akasema sijakusudia shari, isipokuwa pesa hizi tumezihesabu mimi na mke wangu, tumefika saa 6 za usiku kwamba ni milioni 40. Sasa sijui kipi kimetokezea siku hizi, kuna chuma ulete, yawezekana sheitani kaingia nyumbani kaziiba jini. Lakini mume akampigia simu mke wake, akamuuliza, mke wangu, kuna tatizo, zile pesa tulizohesabu zinaonekana hazikutimia, kila 1,030,000 hamna. Sasa mwenyewe kaghairi, kaniona mimi kama ni mwizi, kama ni tapeli. Kwa hiyo mimi ninarudi, lakini kabla sijafika basi ninachokitaka tumtafute mtu wa kuja kusoma dua Ahlal Badri ili tumwachie Mungu afanye kazi kupitia Ahlal Badri. Sasa mwanamke kama ilivyo, inna kaida kunna adhim, hakika vitimbi vyenu wanawake ni vikubwa. Yule mwanamke akaanza kulia kusikitika, lakini akamwambia mume wangu, kwanza usitafute mtu Ahlal Badri, njoo kwanza tuulize watoto humu, pengine kuna mtoto kaingia usiku hatuna habari akazichukua. Basi mume anakuja nyumbani anazikutia zile pesa zipo kamili ambazo zimetolewa kila 1,030,000, kuonyesha kwamba hapa mke kaziiba zile pesa. Sasa wizi kama huu sio wa kuchukua kwa tamaa nyingine. Uchukuaji kama huu wa mwanamke kama mfano huu, kuchukua pesa za mume wake kwa njia ya uadui, kwa njia ya kuziiba hasa ili kwa haja zake nyingine, hili ni kosa, na mwanamke kama huyu kisheria akatwe mkono, ni mwizi. Kwa hiyo mwanamke akasema, kikweli mume wangu nimezitoa mimi, unisamehe. Sasa kupiga simu kule kwa mwenye gari kwamba basi ninakuja kesho, akamwambia usije, sikuamini tena, ulikusudia kunitapeli. Kwa hiyo akabakiwa kuikosa gari ile kwa mara ile kwa sababu ya tabia ya wizi wa mwanamke. Kwa hiyo tumelijibu swali hili kusema kwamba iwapo mume hakamilishi huduma za nyumbani, malaji na mavazi kwa mke au kwa mke na watoto au kwa watoto tu, inajuzu mwanamke ikiwa anahakikisha pesa ndani zimo za mumewe kuchukua kidogo, kuchukua kidogo, lakini kwa wema, kwa kusudio la kukamilisha huduma ambazo mume kawa mchoyo au kawa bakhili. Kama inavyoonekana baadhi ya wanaume, inawezekana ukamkutia na uwezo mkubwa sana, anaitwa tajiri kama huyo Abu Sufyan, lakini kumbe huduma za nyumbani hakamilishi, kiasi ambacho alikuwa Abu Sufyan anachinja ngamia wawili kwa kila wiki kwa ajili ya kugawa nyama bure bure ili kupata sifa kwa watu, lakini kumbe nyumbani hakamilishi huduma. Sasa kama hivi inaweza kutokezea ikawa mwanamume ana duka kubwa tu na ni la vyakula, lakini ikawa nyumbani mwake hamuliwi ipasavyo. Pengine tajiri huyo kama utamlinganisha na mimi, kama ni mimi, basi mimi ninakula vizuri kuliko mtu yule mwenye uwezo, kwa sababu mimi mahesabu yangu ni kula, ifikie siku za kwangu ziishe kuishi duniani nizikwe. Sina matarajio ya kwamba wala matumaini ya kwamba mimi kuna siku nitakuwa tajiri, kwa sababu hizo njia za kufanya Mimi nikawa tajiri sinazo, lakini tajiri yeye mahesabu yake mara nyingine inawezekana ikawa ni benki, lakini nyumbani anatelekeza. Na ndiyo ikawa wanaume wengi wenye maduka hawa ambao ni ya vyakula, malaji ya nyumbani yanakuwa sio mazuri kwa sababu ya uchoyo ima ubakhili. Anamkaba mke, anawakaba watoto kwa kuto kuwapa huduma ipasavyo. Itakuwa ni sawasawa na yule mwanamume mmoja ambaye dukani mwake kaweka dagaa wakavu na samaki wa papa, honi zote zitamalizika, lakini hanunui. Kategemea dagaa wakavu wamo, samaki wa chumvi, papa yumo. Sasa kama huyu kakusudia nini kama si kumkausha kifua mke wake ima watoto na kuwaotesha presha ya mapema? Sasa mume kama huyu ambaye mwanamke ni muuzaji wa duka, lakini haruhusiwi kununua samaki yote kwenye honi huko au sehemu nyingine, ela akitaka dagaa, samaki wa chumvi. Mwanamke kama huyu anaruhusika akipata nafasi, pengine mume kaondoka, kuchukua pesa akatafuta samaki mnene akajilipa siku zile ambazo amedhulumiwa. Kwa hiyo ala kulli hali, yote haya yanatakikana yafanyike kwa wema, na huu ndio muhtasari wa suala hili ambalo limetufikia na kulijibu kwa ufupi kwa majibu kama haya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.